BMG, pamoja daima.
Kadiri mimi ninavyofahamu, masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tunadinai toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita aje hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine watatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi. Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa mara hizi hajaja.
Na hakutoa taarifa yoyote.
Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine nasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4. Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe, anaandaa show. Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize huko kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi, labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri.